Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ahibati fillah, leo darasa yetu katika Riyadhus Salihin inaanzia na babun fil amri bil muhafadhati ala sunnati wa adabiha, mlango uliokuja kubainisha amri ya kuziendeleza sunna, kudumu katika sunna na kudumu katika adabu za sunna. Kabla hatujaanza darsa, tutaanza na tambihi moja miongoni mwa shubha ambazo, yani shubha au ni ishkali ambayo au miongoni mwa shubha na mushkilati ambazo wanazitaja watu kuhusiana na masala ya da'watu salafia. Kuna baadhi ya ikhwa au baadhi ya watu ambao wanadai kwamba da'watu salafia hapa Tanzania bilkhusus, lakini vile vile katika nchi nyingine kama vile Kenya au nchi za Afrika Mashariki, kwamba hii da'wa imeingia kupitia rudud, kwamba da'wa iliingia kupitia nini? Arudud. Sasa swali linakuja kwamba kweli, je, ni kweli kwamba hii da'wa salafia iliingia hapa Tanzania kwa rududi? Aljawab, haya madai siyo sahihi ya kwamba da'wa salafia ilipoingia katika nchi yetu kwamba iliingia kwa rududi. Haikuingia kwa rududi, wa innama dakhalat bitawdih wal bayan. Da'wa iliingia kwa kuweka wazi, kwa kubainisha, bitadris wal muhadharat, iliingia kwa kusomesha kwa mihadhara mbalimbali ambayo ilikuwa ikibainisha mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na masaili ya manhaj as-salaf. Kusomesha huku kulikuwa kunapitia Zile ad-dawrat al-ilmiya, zile semina za kielimu fil masajid wal amakin al-ukhra, katika misikiti na katika maeneo mengine. Yani kwa maana hizi dawa salafia, wale walinganizi wa dawa salafia wakati wanaanza kulingania, walianza kulingania hii dawa ndani ya misikiti au maeneo mengine ambayo si misikiti. Na mwaka 2006 hiyo alahibba, hii dawa salafia ndipo ambapo ilianza kuwekwa wazi zaidi na zaidi. Wa illa, yani jambo lilivyokuwa mwanzo, yani kuna watu ambao walikuwa wakilingania dawa salafia, lakini biljumla, walikuwa wakilingania dawa salafia, lakini ilikuwa ni kwa ujumla, sio kwa kuweka wazi. Na ndio maana kabla ya almashayikh alafadhil kulingania hii dawa salafia, kuna watu ambao walikuwa wakijiita kwamba wao ni masalafi, lakini walikuwa wanafanya mambo mengine ambayo sio ya salafi, bali hata wengine walikuwa hiyo taarifu yenyewe ya manhaji salafi walikuwa hawaifahamu, bali wengine wakiwa yani wanadai kwamba ni masalafi, lakini kuna wale maulama ambao sio masalafi wakiwaona kwamba ni katika maulama wa ahli sunna wal jamaa. Kwa mfano, wengine walikuwa wakisema kwamba ni masalafi, unakuta kwamba yeye anaona kwamba Sayyid Qutb ni katika wanachuoni wa ahli sunna, au anaona Hasanul Banna ni katika wanachuoni wa ahli sunna, au anamuona mathalan, au anatumia hata vitabu vya nani, vya watu wa bid'a wakati wa kusomesha katika tafasiri za Qur'ani au katika wama ila dhalika, ni kuonyesha kwamba yani hata baadhi ya wale ambao walikuwa wakilingania katika hiyo dawa salafia kabla ya almashayikh al-afadhil, walikuwa hata wao dawa salafia ima hawajaijua, na ndio maana baada ya kubainika dawa salafia walihitajia tena kubainisha na kuwatangazia watu kwamba wao wanafuata msimamo wa as-salaf as-salih kwa yale ambayo mashayikh al-afadhil walikuwa wakiyalingania. Kwa hiyo mwaka 2006 dawa salafia mashaikh walisimamisha daura hapa Dar es Salaam, ambayo hiyo daura ilifanyika moja katika marakizi za Kiislamu. Wakafanya hiyo daura ambayo ilikuwa na watu takriban kama 100 hivi, ingawa kusudio lao ilikuwa ni watu kama 50 takriban, lakini watu wakawa wamezidi ya hapo. Na hapo ndipo ambapo dawa salafia ikawa inaanza kulinganiwa ala tawdih, kwa maana watu wanaanza kujua baadhi ya mafungu katika hii dawa tu as-salafia. Hiyo dawa as-salafia ambayo ilikuwa ikilinganiwa na al-mashayikh al-afadhil, al-mashayikh al-afadhil ikiwa katika mtangulizi wao na bora wao akiwa ni Sheikhuna Abdul Fadl Qasim Mafuta Qasim hafidhahu Allah Ta'ala, akiwa anaambatana na Sheikh Mujahid Abu Abd Salam na Sheikh Riyadh Abu al-Barakat na Sheikh Dr. Khamis Imam na wengineo katika mashaikh, ambao walikuwa nao katika kulingania hii da'wa. Mashaikh ambao walikuwa wakilingania hii da'wa salafia na kusomesha, ambao walikuwa wanasomesha, wengi wao walikuwa bado hawajatakharaj Jamia Islamia, na kwa wakati huo mwaka 2006 au mwisho wake au katikati yake, Sheikhuna Abdul Fadhl Qasim Mafuta Qasim na Sheikh Mujahid ndipo walipotakharaj katika Jamiatul Islamia, wao wakabakia hapa. Akawa Sheikhuna Abdul Fadhl amesimama analingania da'wa akiwa Tanga, na Sheikh Mujahid akiwa hapa Dar es Salaam, Na wengineo katika mashaikh ambao walikuwa nao wakilingania hii ad-da'wa salafia wakiwa wanasomesha katika maeneo mbalimbali. Fakana man haza qasba as-sabqi fi sur'ati ad-da'wa, alikuwa yule ambaye alikuwa na mbio kubwa na jitihada ya hali ya juu katika kulingania hii da'wa as-salafia kwenda maeneo mbalimbali, alintiqalu min amakin mukhtalifa, min amakin mukhtalifa, kwenda maeneo mbalimbali. Alikuwa ni fadilatu Sheikh Abdul Fadhil Qasim Mafuta Qasim hafidhahu Allah Ta'ala. Kwa hiyo alikuwa akija Dar es Salaam mara kwa mara, wakati huo yuko Tanga, wakati huo anaenda Moshi, wakati huo anaenda Arusha, wakati huo Mererani, wakati huo kadha. Alienda maeneo mbalimbali mpaka kuna mwaka ambao kulikuwa na msafara mrefu, ambao ulienda mpaka Kagera ukiwa unaangalia dawa salafia. Wa ana kuntu min haula, na mimi nilikuwa katika hao, nilikuwa nimeambatana na msafara huo ambao ulipita Dodoma, ukaja Singida, umeenda mpaka Tabora, Ukene kwa Sheikh Yusuf Magwago, umeenda Kahama kwa Sheikh Ahmad, umeenda Mwanza, umeenda Kagera na ukarudi. Na hiyo tukiwa na Sheikh wetu Sheikh Abdul Fadhil Qasim Mafuta Qasim katika kulingania nini hii ad-da'watu as-salafiyya. Kwa hiyo yeye alikuwa na juhudi kubwa katika kuilingania hii dawa na kwenda katika maeneo mbalimbali, kwenda kusini huko wama ila dhalika, katika maeneo ambayo tumeyataja na mengine ambayo hatujayataja. Kwa hiyo fadakhala ala yadayhi khalqun kathirun fi hadha almanhaj wa fataha Allahu bihi qulub alabrar, watu wengi kupitia mikono yake wakaingia katika hii manhaji salafi, na Allah subhanahu wa ta'ala akazifungua nyoyo za waja wema, wakawa wameipata hii khairi ya manhaj ya salafi, na Allah akawaongoza wengi katika hii manhaj kupitia dawa yake katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni mihadhara, ikiwa ni kusomesha, ikiwa ni mambo mbalimbali. Akawa dawa hii imewafikia watu wengi katika maeneo mbalimbali ya karibu na ya mbali. Fakanat da'watu al-mashayikh hina badauha, yani hina badau hadhihi ad-da'wa, ilikuwa dawa ya mashayikh walipoianza ilikuwa ni kubainisha al-aqidatu sahiha, walikuwa wanabainisha aqida iliyokuwa sahihi, wakibainisha manhaji ya salafi katika masala yote za masala ya aqida, masala ya ibada, masala mbalimbali, wakibainisha almukhalafatu allati waqa'at fiha annas au allati tukhalifu almanhaj, wakibainisha ile mukhalafa ambao uko kinyume, mambo ambayo yako kinyume na manhaj ya salaf as-salih. Kwa mfano, miongoni mwa mikhalafa ambayo ilikuwepo al-khuruj ala al-hukam, kule kuondoa utiifu kwa watawala, kutowatii watawala, ilikuwa ni jambo ambalo watu wengi hawalifahamu. Hata baadhi ya watu kabla ya mashaikh kubainisha hii dawa, yani kwa maana kuanzia mwaka 2005 kuteremka chini, hata baadhi ya watu ambao walikuwa wakidai kwamba ni masalafi, haya masala walikuwa hawajui. Utiifu, kuwatii watawala kwa wema, kuwatii watawala kwa wema ni mambo ambayo watu wengi walikuwa hayafahamu. La'nu al-hukam badala min ad-du'a lahum, kuwalani watawala badali ya kuombea dua. Manhaji salafi, watawala ni kuwatii kwa wema maadamu hawakhalifu sheria. Lakini pia manhaji salafi ni kuwaombea watawala dua. Hiyo ndio katika manhaji salafi. Swala ambalo lililokuwa linafahamika ilikuwa ni kuwalani, watu walikuwa wanawalani watawala. Kwa hiyo likaja kubainishwa kwamba haifai kuwalani watawala, bali watawala wanaombewa dua. Ilikuwa kuwanasii watawala katika mimbar. Mtu anaweza akasimama katika mimbar akamsema vibaya mtawala, wao wakaja wakabainisha kwamba haifai kumsema vibaya mtawala, Mtawala ananasihiwa kwa siri. Hiyo ndio manhaji salafi na hayo ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa mambo ambayo alibainisha takfiru muslimina bila dalili, kwa kufurisha Waislamu bila dalili haifai, ambayo ilikuwa ni manhaj ya Ikhwanul Muslimina, Al-Shabab, Al-Qaida, Daesh. Wakaja kubainisha masala kama haya kwamba haya ni mambo ambayo hayafai kwa kufurisha Waislamu. Al-jihad ghairu shar'i, jihadi ambazo sio za sheria, jihadi ambazo sio za sheria kama jihadi za Al-Qaida, za Daesh, za Boko Haram, mfano wa jihadi kama hizi. Wakaja kubainisha kuhusiana na kwamba jihadi ipo katika Uislamu, lakini jihadi ina vigezo vyake na masharti yake na vizuizi vyake. Kwa hiyo ina utaratibu ambao umewekwa kupitia Qur'ani na Sunna. Wakabainisha jihadi ya sheria. Miongoni mwa mambo aliyobainisha at-ta'n fil ulama, kwa mfano kuwasema maulama haifai. Wajibu katika manhaji salafi ni kuwaheshimu maulama, ni kuwaheshimu maulama. Kwa mfano mathalan akina Safarul Hawali, akina Salmanul Auda, akina Muhammad Surur na wengineo ambao walikuwa wakiwatukana maulama kama akina Abdul Aziz bin Baz, akina Ibn Uthaymeen, akina Al-Albani, akina Al-Fauzani, Al-Luhaidani, wakiwaita maulama kwa majina ambayo ni mabaya. Mashaikh walipokuja wakabainisha kwamba wajibu katika yani ahlu sunna ni kuwaheshimu maulama wa ahli sunna bila kuwasema vibaya. Haifai kuwasema vibaya maulama wa ahli sunna wal jamaa. Iliyokuwa wajibu ni maulama kuwaheshimu, na wakabainisha kwamba ni akina nani ambao wanawatukana maulama, wakabainisha akina Safarul Hawali, akina Salmanul Auda, akina Muhammad Surur, akina Aidhul Qarni na wengineo. Na kwa bahati nzuri haya mambo haya wengine walikuja baadaye wakataraja tarajum ambazo yani haziko, yani zina nani, yani ambazo hazieleweki eleweki. Yani mtu anaomba msamaha lakini ule msamaha una nini, una mauzauza, yani na kukiri makosa. Baadhi yao walikuja kukiri makosa kwamba hili ni kosa, lakini katika namna nyingine wakawa bado kuna baadhi ya makosa wako nayo. Kwa hata hili walikuwa nalo. Lakini vile vile adamu ihtiramu ulamai ahli albid'ah, kutowaheshimu ulama watu wa bid'ah haifai. Haifai kwa mtu salafi kuwaheshimu watu wa bid'ah, haifai. Watu wa bid'ah ni kutaja bid'ah zao. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanawaadhimisha na kuwaheshimu watu wa bid'ah, kama vile kuwaheshimu akina Ibn Sina, mpaka mashule yao wakawa wanaita Ibn Sina, kuwaheshimu akina Sayyid Qutb, ambao akina Sayyid Qutb ni sababu ya hizi damu ambazo zinamwagika. Akina Sayyid Qutb ni sababu ya hivi vikundi vya jihadi hivi, jihadi za kigaidi hizi ambazo sio za sheria, vya Al-Shabab, yani ile mambau al-irhab al-asri, chimbuko la ugaidi wa sasa wa Al-Shabab, Al-Qaida, Daesh na makundi mengineyo ambayo yako maeneo mbalimbali katika dunia yote, chimbuko lake ni kwa Sayyid Qutb, ni kwa Muhammad Surur na wengineo akina Abdul Ala al-Maududi. Kwa yote haya wakaja kuyaweka wazi kwamba haya ni mambo ambayo hayafai. At-ta'nu fi kutubi al-aqida, kuvitukana na kuvisema vibaya vitabu vya aqida as-sahih, kama vile aqida at-tahawiyya, sharh yake, aqida al-wasitiyya na mambo mengine. Haya yote wakabainisha kwamba hivi ni vitabu vya aqida ambao sisi tunachukua itikadi yetu ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa mfano wakaelezea kuhusiana na huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin ambaye alivisema vibaya vitabu vya aqida salafia na kudai kwamba ni vitabu ambavyo haviwezi kumaliza matatizo ya sasa ambayo yanaendelea, wakati ndani ya hiyo vitabu vya aqida kuna kila kitu, kuna kila kitu, kuna manhaji ya masahaba, kuna manhaji ya salafu salih. Lakini vile vile wakaelezea kuhusiana na swala la uwajibu wa kuheshimu masahaba. Kikawaida tunajua katika itikadi ya ahli sunna na manhaji ya ahli sunna kwamba masahaba wa mtume haifai kuwagusa kwa lolote, haifai kuwasema kwa lolote, haifai kuwasema kwa ubaya. Watu ambao ni dhahiri kuwatukana masahaba, ambao wanajulikana kwa uwazi kabisa kwa kila mmoja kuwatukana masahaba ni makundi mawili. Kundi la kwanza ni Mashia Rafidha. Mashia ndio wanajulikana tangu zamani kuwatukana na nani, kuwatukana masahaba, na vile vile maibadhi. Maibadhi wanawatukana baadhi ya masahaba.
Kama vile kumtukana Uthman ibn Affan, kama vile kumtukana Ali ibn Abi Talib, kama vile kumtukana Muawiya ibn Abi Sufyan, kama vile kumtukana Amr ibn al-As. Maibadhi wanaotukana baadhi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio makundi mawili yanajulikana, lakini likaja likapatikana kundi jingine la wanaharakati akina Sayyid Qutb, na wao pia wanawatukana masahaba, wakabainisha kwamba Sayyid Qutb ana makosa katika akida, ana makosa katika majina ya Allah na sifa zake, ana makosa katika mengi mno kuwatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sayyid Qutb lazima abainishwe ili watu wamjue, asije akafuata manhaji yake ya kuwatukana masahaba. Anamtukana Uthman ibn Affan, anamtukana Muawiya ibn Abi Sufyan, anamtukana Abdullah ibn Amr ibn al-As, anawatukana hawa masahaba. Lakini si hivyo tu, Sayyid Qutb anawatukana baadhi ya mitume, anamtukana Musa alayhi salatu wasalam, na kwamba Musa ni msusuavu. Kwa nini anamtukana Musa? Walipobainisha hili sasa ndo wakatokea mahizbi kama akina Mudiri Salim Barhiani, mudiri wa Ansar Sunna, akaanza kumtetea Sayyid Qutb, akaanza kumtetea Ibn Sina. Ibn Sina ambaye Al-Hafidh Al-Ghazali amebainisha kwamba Ibn Sina kuna mambo ambayo yameingia katika ukafiri ambayo yanamtoa katika Uislamu moja kwa moja, na kuna mambo ambayo yameingia katika bid'a. Na hata maulama wetu akina Al-Fauzan wamebainisha kwamba huyu Ibn Sina si Muislamu, yani achilia mbali kuwa ni mtu wa bid'a, si Muislamu. Sisi tumefahamiana hapo. Wao wakawa wanawatetea watu wa sampuli kama hiyo kwa kutafuta, yani kuwatafuta tafutia mianya fulani. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo walikuwa wanabainisha, naona hapo. Lakini vile vile miongoni mwa mambo aliyokuwa akibainisha almashayikh alfudala alhathu ala talab alilm. Watu walikuwa na mapungufu sana katika kusoma. Wale walipokuja wakahimiza kwa nguvu kusoma kwamba jamani, watu tusome dini ya Allah, kwa sababu wengi katika Waislamu walikuwa hawasomeshi watu dini yao, walikuwa hawasomeshi. Kulikuwa na mapungufu makubwa katika kusoma elimu ya dini, na hata wale ambao walikuwa wanasoma walikuwa wanasoma sio katika ule wajibu uliokuwa sahihi. Utakuta kwamba mnakuja katika, mnaenda katika markazi fulani kusoma, mnasoma vitabu haviishi, miaka inaenda, yani hivyo vitabu haviishi, walimu hawaingii darasani, bali hata baadhi ya walimu walikuwa wamepinda. Unakuta mwalimu anayekusomesha kapinda, ni mwalimu anajinasibisha katika sunna, lakini ana isbali, amenyoa ndevu, ana kadha na kadha, ama anasema maneno ya hovyo. Tumefahamiana hapo, vitabu haviishi. Unaweza ukakuta kwa mwaka mzima kama unasoma matini Abi Shujai, utakuta katika matini Abi Shujai mmesoma karatasi mbili. Tumefahamiana hapo. Katika matini Abi Shujai unasoma karatasi mbili. Kama unasoma 40 an-Nawawi unakuta kwa mwaka mzima umesoma hadithi tatu au nne. 40 an-Nawawi, yani mukarrar wa kusoma ni 40 an-Nawawi, unasoma kwa mwaka mzima umesoma labda hadithi nne. Walipokuja sasa pale wakawahimiza watu kusoma mutuni, kuhifadhi mutuni wama ila dhalika. Sasa katika watu kufanya uzembe katika swala la kusoma dini, kulikuwa watu wameweka mpaka zile al-awaiq al-muawiqat, vitu ambavyo ni vizuizi ambavyo vinamzuia mtu kusoma dini. Inawezekana wakuzuie kabisa kusoma dini, wakutie kusoma elimu nyingine. Lakini si hivyo tu, huo ushaanza kusoma dini, mtu akuta umehifadhi Qur'ani, bwana una juzuu ngapi? Bwana alhamdulillah leo nimemaliza mimi na juzuu 30. Baadaye mtu akusaidie namna ya kuendelea kusoma, mtu anakwambiaje? Anakwambia wewe unaonekana una akili, nikulipie uende ukasome nini? Uende ukasome elimu ya mazingira, elimu ya sekula. Yaani akutoe katika kusoma kitabu na sunna, uende ukasome elimu ya sekula sababu una akili. Shekhe, huko kwenye sekula kuna watu wengi ambao wanasoma, Waislamu, vijana wa Kiislamu wengi ambao wanasoma. Wengine wako form 1, form 2, form 3, form 4, wengine wako advance wanasoma, wengine wako chuo, wengine hawana ada. Hawana ada. Kwa nini usiende kuwalipia wale ambao tayari washaanza kusoma? Mimi ukanisaidia katika upande wa dini. Si ndio maana yake hiyo? Kwa nini mimi nataka unichomee? Kwani ina maana dini haifai kuisoma? Ndio mashaikh wakawa hilo wanaitumia kwa nguvu, kwa jamani, tusome dini, tuna mapungufu na uzembe mkubwa katika kusoma dini. Inawezekana mambo mengine kama ya kimatibabu tukampata dokta, yani kama hakuna dokta wa Kiislamu, inawezekana hata dokta kafiri akakutibia. Inawezekana dokta kafiri anaweza akakutibia imma kwa dharura, lakini hapa msikitini akiwezekana muadhini hawezi akaja Mkristo au Myahudi akaadhini kwa niaba ya nani? Ya Waislamu. Haiwezekani, jambo ambalo halipo.
Haiwezekani imamu Waislamu hawajasoma akaja Myahudi au Mkristo akaja kuwaswalisha madamu nyinyi hamjui kusoma suratu madha, suratul Fatiha. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo kusoma dini ni jambo ambalo ni muhimu kuliko kusoma elimu nyingine ya mazingira, pamoja na kwamba kusoma elimu ya mazingira kama walivyotaja baadhi ya ahlul ilmi ni fardhu madha, ni fardhu kifaya, kama walivyosema baadhi ya ahlul ilmi kama ni fardhu kifaya. Ikiwa wamelisimamia baadhi ya watu, basi wengine inakuwa sio lazima kunini kulifanya jambo hilo. Lakini elimu ya dini ni wajibu kwa kila Muislamu, mwanamke na mwanamume. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Au mwingine anaweza akaja akakuta unasoma elimu ya dini akwambia kwamba bwana, nenda kasome kidogo elimu kidogo ya nani, elimu ya mazingira, usome kidogo na sekula bwana, uimamu peke yake unajua utafanya nini bwana, huko utakuwa ni mwalimu, ukirudi unakuwa imamu. Kwani haiwezekani mimi nikasoma tu elimu hii peke yake, mwingine akasoma elimu ya nini, elimu ya sekula, na mwingine akasoma kadha, na mwingine akawa mkulima wa maila, tukasaidiana? Haiwezekani swala hilo, ni swala ambalo linawezekana. Kwa hiyo wakaja mashaikh, haya mambo yote wakaiweka wazi, na watu swaru mukhbilina ila talabi madha alilmi ash-shar'i, watu wakawa sasa wanaenda wanasonga kwa lengo la kusoma elimu ya sheria. Ama mengineo katika mambo ambayo waliyabainisha katika masala ya manhaji na ama masala ya rudud ambao wao walizifanya zile rudud. Jambo la kwanza, rududi sio mbaya, kwa sababu hakuna alimu anayekataa rudud. Min usuli ahli sunna wal jamaa salafiyin, miongoni mwa misingi ya ahli sunna as-salafiyin ni arudud. Arudud, rudud zipo, lianna biha yaqumu ad-din, kwa sababu kupitia hizi rududi vile vile dini inasimama. Arradu ala al-mukhalif min usuli ahli sunna wal jamaa, kumurudi mukhalif ni katika misingi ya ahli sunna wal jamaa, sawaan kana min ahli sunna as-salafiyin au min ahli al-bid'ah, sawa sawa awe aliyokosea ni katika ahli sunna au awe ni katika ahli bid'ah. Radi zipo hizo, hazina shida, na ndio maana yani hakuna mtu anayekosea isipokuwa utakuta watu wanakuja kunini, kumrekebisha. Kule kumrekebisha ndio arududi zenyewe, ndio arrad ala al-mukhalif. Kwa mtu anapokuwa amekhalif, inatakiwa wale ambao wana uwezo wa kuweza kumrekebisha wamrekebishe. Kwa hali ndivyo ilivyokuwa hivyo. Kwa hiyo zile rududi walizozifanya wao hawakuzifanya ibtidaan, hawakuzifanya ibtidaan. Hizo rududi walizifanya baada ya kuwa imepatikana baadhi ya mikhalafati, yani ile mikhalafati ambayo ilitokea, wakawa wale wenye mikhalafa hiyo sasa hawakubali kujirekebisha. Yani yale yote ambayo tumeyataja yale nyuma, kuna watu ambao walikuwa wanayafanya, hawa mashaikh wakayabainisha, na hasa hasa shekhe wetu Sheikh Abdul Fadhl Qasim Abu Qasim hafidhahullah ta'ala, wakayabainisha, akayabainisha, akayaweka wazi bila kumtaja fulani wala allani, bila kumtaja fulani, kubainisha kwamba manhaji ya salafi ni hivi, manhaji ya salafi ni kadha, manhaji ya salafi katika jambo fulani ni hivi, ya manhaji ya salafi ni kadha, katika aqida ni hivi, katika hili ni kadha, kama bayana, kama tulivyobainisha huko. Ilikuwa swala liko hivyo. Sasa hapo ndo wale sasa wakaanza kujibu kwamba sio hivyo. Wakijibu wanaingia katika nini? Wanaingia katika makosa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wakijibu wanaenda kinyume na manhaji salafi. Sisi tumeelewana mashaka wangu, na hilo alilifanya Mudiri Salim Barhiani sana, ndiye ambaye alikuwa amevaa koti la kupinga haya mambo ambayo ni manhaji ya salafi, bali mpaka ilifika kipindi akakataa kwamba haifai kujinasibisha na manhaji ya salafi, akakataa kwamba hamna hiyo kujinasibisha na manhaji, akakataa. Ingawa baadaye akarudi akasema sisi ni masalafi kwa kweli, hawa ni masalafia jadida. Lakini mwanzoni hata ile kujinasibisha kusema ana salafiyun, achilia mbali ile kuandika kwamba kusema mimi ni fulani ibn fulani, achilia hiyo kujinasibisha na hiyo manhaji ya salafi. Alikuwa anasema si tazkia, si ni kadha, ni kitu ambacho hakiwezekani, si nini na nini, si mkisema kwamba kujinasibisha na manhaji salafi si mtaharibu ijtihadi, yani mambo ambayo hayapo. Yani kama vile mtu hajui maana ya kufuata manhaji salafi na maana ya ijtihadi. Yani ijtihadi ni kando na kufuata manhaji salafi ni jambo jingine. Tumefahamiana hapo mashaikh? Fahimtumuni ya ikhwatah? Hayo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ikaja masala ya atuham, wakaanza kutuhumu Kwamba mara nyie mnaharamisha kusoma mashule. Yaani nyie mlipohimiza, mashaikh walipohimiza watu wasome dini ya Allah, hawa wakafanya kinyume chake, kwamba nyie mnawakataza watu kusoma mashule. Lakini hakuna mtu aliyesema kwamba watu wasome mashule. Hakuna aliyesema. Hakuna aliyesema mnaharamisha taasisi. Hakuna aliyesema. Kilichosema kwamba taasisi lazima, maadamu taasisi ipo, inabidi iwe imenyoka, imepita katika manhaj ya wema waliotangulia, kwa maana isiwe na mukhalafati. Kwa nini? Kwa sababu taasisi ni jambo ambalo halifungamani na dini, lakini linafungamana na kujisajili katika nini? Katika serikali, ili ijue kwamba wewe unafanya nini. Ili uweze kufanya shughuli zako lazima ujitambulishe kwa serikali, ufanye kama wanavyotaka. Lakini leo kama hili sharti kwa serikali lisingekuwepo, ina maana watu wangekuwa wanafanya dawa bila nini? Bila kuwepo taasisi. Lakini ilipokuwa sasa hilo ni sharti kwamba ili uweze kuwakusanya watu sehemu moja, uweze kufanya nani, kujenga misikiti, uweze kufanya shughuli za kidawa, uweze kwenda kule na pale, lazima yani ujitambulishe, ujisajili, usajili taasisi, uambie serikali kwamba mimi nafanya hivi, nafanya vile na kadha na kadha, nafanya kazi zangu ni hizi, wama ila dhalik. Swala liko hivyo. Kwa hiyo kilichosema kwamba watu wajiepushe na mikhalafati kwenye taasisi zao, mastatwa'u ila dhalika sabila, wajiepushe na mikhalafati. Sasa watu wakawa na mikhalafati ambayo haitakiwi, wakawa na hizbia. Yani wewe ukiwa na taasisi yako unakuwa na utaasisi. Sasa wao mashaikh wakawa wanakataza utaasisi. Kipindi kile kilikuwa na utaasisi. Hao hao wenyewe Ansar Sunna walikuwa na utaasisi. Walikuwa na utaasisi. Mtu akiwa na taasisi fulani anakuwa na alwala walbara katika taasisi yake ambayo inakuwa ni dhidi ya taasisi nyingine, na wakati wote ni wanasunna. Sasa hiyo haifai. Hizi ni taasisi kwa lengo la kujitambulisha kufanya kazi, lakini hamna masala ya alwala walbara. Na ndio maana ulikuwa unakuta sehemu umejengwa msikiti wa sunna, eneo hilo hilo, hapa kuna msikiti wa sunna na pale kuna msikiti wa sunna, ni hapo hapo, ni mtaa huo huo mmoja, ni mtaa huo huo mmoja. Haya, kwa nini mmejenga msikiti mtaa huo huo? Kama ilivyotokea katika maeneo ya Morogoro na baadhi ya maeneo, unakuta huu ni msikiti wa sunna taasisi fulani ya sunna, na pale ni msikiti wa sunna taasisi hiyo hiyo ya sunna, na wote ni wana sunna. Vipi, kwa nini? Anasema kwa sababu pale kwenye ule msikiti mwingine hakuna wanachama wetu. Huo unaitwa unini? Huo ni utaasisi. Nao na ambao ni hizbia, kwa maana kunakuwa na alwala walbara kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya utaasisi. Hiyo ndio hizbia ambao mashaikh walikuwa wanaikataza, ambao haifai. Kwa hivyo kama qultu lakum ayuha alahibba, nadhani sana limeeleweka hilo kwamba zile rududi ambazo mashaikh walizifanya, imma ilikuwa ni kujibu yale mashambulizi, ilikuwa ni kujibu yale mashambulizi ambayo yalitokea kwa mahizbi ambao walikuwa na hiyo mikhalafati. Yani kwa maana baada ya kubainisha, wewe unakuja unasema hivi, jamani, utaratibu, yani ukazungumzia mathala al-aqida, ukasema al-aqida sahiha ni kadha na kadha ni kadha na kadha, na vitabu yake ni hivi, inatakiwa vitabu viheshimiwe. Na miongoni mwa watu ambao wamesema vibaya vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa ni Muhammad Sururi Zain al-Abidina mwenye Mumtada al-Islam. Khalas, swala si limeeleweka hivyo kwa Waislamu, si limeeleweka mashaka wangu. Anakuja mudiri Barahiani anasema wewe unamsema Muhammad Zain al-Abidin na kuisema Mumtada al-Islam wakati inajenga msikiti, wakati inasaidia nani wajane, wakati inasaidia mayatima, wakati inasaidia maskini. Kwani tunakuuliza Sheikh Mudiri kwamba je, ikiwa watu wanajenga msikiti, wanasaidia mayatima, wanasaidia maskini, wanafanya kadha na kadha, wakawa wana mikhalafati, je, isijibiwe? Mashia hawajengi msikiti? Mashia hawasaidii mayatima? Mashia hawanini? Ndio tusiseme mikhalafu ya mashia? Wakristo hawasaidii nani, hawasaidii maskini, hawasaidii kadha na kadha, ndio tusiwaseme Wakristo kama wao dini yao ni ukafiri na kama haifai. Mayahudi wama ila dhalika, katika watu ambao ni katika tawaif, katika makundi ambayo ni ya bid'a, ambayo yanakhalifu manhaj ya salaf au yanakhalifu yanaenda kinyume na Uislamu, ndio tusiwaseme. Yani, na haya ni maneno ya Sheikh Sadi Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala, wakati anazungumzia kwamba yani mtu hata kama ana khiswalul khair, wakati anaisherehesha Sharh Sunna lil-Barbahari, kama mtu anaweza akawa na mambo ya khairi, lakini akiwa ni munharif akamepinda, jiweke mbali naye, jiweke mbali naye.
Usisahau haya mambo ya shari yaliyokuwa nayo haya. Hata kama ajenga msikiti, maadamu yeye ni mtu wa bid'a, jiweke mbali na huyo mtu wa bid'a, jiweke mbali naye, usishirikiane naye katika dawa, usishirikiane naye katika mambo ya dini. Sasa yeye Barahiani, yeye alikuwa kwa sababu anashirikiana na Al-Muntada Al-Islami, hawa masururia, alikuwa yeye anashirikiana na masururia wanaowatukana maulama, wanaovisema vibaya vitabu vya aqida, yeye akaona watetee. Baadaye ya kuwatetea kina Ibn Baz, akaona watetea kina Muhammad Madha, akina Muhammad Sururi. Sasa sisi tunafanyaje hapo? Madha nafal? Tumefahamiana hapo hapo, lazima huyu atajibiwa, atajibiwa kwa sababu ya huu mukhalafa. Au nisie tuhuma kama hizi ambazo tumezitaja hizi, lazima zijibiwe kwamba hapana, sisi hatuharamishi mashule, inafaa watu kusoma. Na ndio maana kule Pongwe markaz Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya Sheikh Abdul Fadhil hafidhahullah ta'ala, kuna watu ambao walikuwa wanaishi pale markaz Sheikh al-Islam, na wakati huo wanaenda kusoma masomo ya mazingira, wanaenda kusoma sekula. Tumefahamiana hapo. Kuna watu walikuwa wanakaa pale markaz Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni walimu, wanaenda kusomesha katika baadhi ya mashule ya nini, baadhi ya mashule ya serikali, wanaishi pale, wanahudhuria durusi asubuhi mapema, wanaenda kufanya nini? Wanaenda kusomesha katika mashule ya serikali haya, kuwasomesha watu historia, jiografia, hisabati wama ila dhalik, wakiwa ni walimu kule, na wakija huku Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wakiwa ni nini? Wakiwa ni wanafunzi. Hili swala lilikuwepo na mpaka sasa lipo. Sisi tumefahamiana ikhwata. Na sio hapo peke yake, hata katika maeneo mbalimbali wanakaa pale, wanaenda kusoma haya masomo ya mazingira. Kwa hiyo kuhusiana na hii shubha nadhani imeeleweka kwamba mashaikh wa khasatan Sheikhuna Abdul Fadhl ambaye ana juhudi kubwa hapa Afrika Mashariki wa bil khusus hapa Tanzania, ana juhudi kubwa katika kulingania hii ad-da'watu as-salafiyya, kwamba hakuanza da'wa kwa rudud, alianza da'wa kwa kuwasomesha watu manhaji ya salafi. Ama rududi zilizotokea ima ni kujibu tuhuma za wale waliomtuhumu au watu ambao walikuwa na mikhalafati kutokana na yale aliyobainisha katika manhaji ya salaf as-salih. Kesho insha Allah baada salati al-fajr, Allah akituamsha salama biidhnillahi al-karim, kuna shubha nyingine ambayo tutaibainisha kuhusiana na swali aliloulizwa Sheikhuna Abdul Fadhil hafidhahullah ta'ala alipoulizwa, je, Doktor Islam ni salafi? Akajibu majibu ambayo yanaonyesha kwamba sio nini, sio salafi. Akajibu majibu ambayo yanafidisha kwamba Doktor Islam sio salafi. Inshallah tutakuja kubainisha hiyo shubha katika darasa ya mahia as-salafia baada salati al-fajr biidhnillahi azza wa jalla. Nasallu Allah azza wa jalla an yu'allimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana ilma, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.